Wahabi asema jambo fulani ambalo halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, halikuwepo zama za maswahaba, zama za karne saba. Wasema jambo hilo litakuwa halifai, kwa sababu likifaa utakuwa wewe eti wajua sheria zaidi kuliko Mtume, kwa sababu likifaa maana yake unamuona Mtume kafanya khiana, ila wewe ndiyo hujafanya khiana, umeligundua ukaleta. Yani huo ndio mtiririko mzuri wa maneno mazuri ya mawahabi wanayosema. Jamani, mbona mashindano ya Qur'ani ambayo tumeyaanzisha miaka ya karibuni, mashindano ambayo sie tunayapenda, tunayapongeza, tunayataka, tunayaombea Mungu, lakini zama za Mtume salama hakukuwepo na mashindano hata ya watu wanne, hayakuwepo kwamba huyu ashindane na huyu kahifadhi walau qul huwallahu tu, haikuwepo. Mbona leo jamani, mashindano haya ni mazuri, tunayapenda na nyie pia mwayapenda. Anasema Qur'ani ni kitu bora, atakuwa kihifadhiwe. Hatuna tatizo na kuhifadhi, tuna tatizo na kuandaa mashindano, wakati zama za Mtume hakukuwa na mashindano. Huyo ambaye hataki mchanganyiko maulidini, huyo hatumwambii afanye, lakini twamsaidia tu. Huyo akienda sokoni achanganyika, huku yeye atakanunue maboga na mwanamke huko hapa anamgusa mabega, wananunua maboga wote, wala hahami soko. Akienda kwenye daladala akikaa, anakaa mwanamke kamkagusa naye mapaja, wala hashuki. Apanda kwenye ndege, kwa bahati tiketi yake siku imekumbana na mwanamke, anakaa naye na ndevu anazo nyingi, mashallah, wala hashuki wala habadilishi. Haya, nyumbani kwake ana dada zake, watoto wa baba mdogo, baba mkubwa. Nyumbani kwake ana shangazi zake wale ambao ni watoto wa ammi na babake, ambao yeye kisheria anaweza kuwaoa, wala hawafukuzi wala hakimbii nyumba. Ugonjwa wake yeye maulidi, akitaja maulidi wanawake wanachanganyika. Huyu anaonekana huyu ana ugonjwa wa mafuhumu huyu. Sasa kama kuna mtu katumia fursa ya kuja kwenye harusi akafanya jambo baya, hilo kalifanya huyo, halimo katika mpango wa mimi niliandaa harusi yangu. Huu ndio utaratibu wa dunia inavyoendeshwa. Kwa huwezi ukayasaka makosa ya watu fulani waliokosea kwenye maulid katika mambo ambayo hatukuyapanga sisi wenyewe watu wa maulid, kisha wewe ukaitegemea hiyo kama hoja ya kukatazia maulid, utakuwa hutendi sawa, kwa sababu hayo sisi hatukuyapanga. Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabiina lahum biihsanin ila yaumi liqai llah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, mada yetu ya leo, maulidi yana hoja za msingi. Sherehe za maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sherehe ambazo zina hoja ya msingi. Unatakiwa bila kigegezi utamke kwa sauti, kwa faragha, kwa kuandika kwamba maulidi yana hoja za msingi. Ni muhimu sana kukumbushana haya kwa sababu kila siku maulidi yanaongezeka na watu alhamdulillah wameendelea na mwitiko wao wa zamani wa kuhudhuria katika hadhara za maulidi, lakini tukumbuke kwamba kuna kizazi ambacho kwa umri wao hawakuwadiriki mashekhe wakubwa wa zamani.
Na kizazi hicho kipo katika zama za teknolojia, ni kizazi kinachopenda kusikiliza hoja, ni kizazi ambacho kikikosa hoja kiko tayari kumpinga mtu mzima kwa namna yoyote ile. Kwa ni wajibu wetu sisi sasa ambao tumeyapokea maulidi kwa mashehe, kwa wana wazuoni, tuwe tunarejea mara kwa mara kujenga hoja kwamba maulidi yana hoja za msingi. Kawaida ya maulidi kama ambavyo zivyo sherehe nyingine, kuna yale ambayo ndiyo wenyewe tuliyoyapanga, kuna yale ambayo yatakosewa na tuliowaalika. Katika kila sherehe kuna yale ambayo nyie wenye sherehe ndivyo mlivyopanga, alafu kuna yale ambayo wale mliowaalika kuna waliokosea. Sasa kawaida analolaumiwa mtu ni lile alilolipanga yeye mwenye jambo lake. Lile ambalo umelifanya wewe mwalikwa kwa kulikosea, hilo halimhusu mwenye shughuli yake. Huo ndio utaratibu. Kwa mfano, wewe unaozesha binti yako, umepanga mpango wako wa harusi, saa kadhaa ndio saa ya maulidi, saa kadhaa ndio saa ya ndoa, saa kadhaa ndio saa ya karamu, saa kadhaa mwenyeji wetu atatuaga. Sasa kama kuna mtu katumia fursa ya kuja kwenye harusi akafanya jambo baya, hilo kalifanya huyo, halimo katika mpango wa mimi niliandaa harusi yangu. Huo ndio utaratibu wa dunia inavyoendeshwa. Kwa huwezi ukayasaka makosa ya watu fulani waliokosea kwenye maulid katika mambo ambayo hatukuyapanga sisi wenyewe watu wa maulid, kisha wewe ukaitegemea hiyo kama hoja ya kukatazia maulid, utakuwa hutendi sawa, kwa sababu hayo sisi hatukuyapanga. Hayo ya kwamba nyinyi wanawake na wanaume changanyikeni, mkae pamoja, mcheze vichwa mchi, msivae nguo za stara, mje maulidini kama mwenda katika disco, au si hatukuyapanga. Sisi tumepanga yale mazuri ndio tuliopanga. Kwa la kulikumbusha mapema ni kwamba kwa kuwa tumesema maulid yana hoja za msingi, yale mapungufu utakayoyaona katika maulid lazima ujiulize, kwani mapungufu hayo ndiyo mpango wetu au mapungufu hayo wameyafanya waalikwa ambao si hatukuwatuma? Ukigundua waliofanya ni wale ambao hatukuwatuma na hilo halimo katika mpango wetu, hayo ni madhaifu yako, yatakiwa sisi na wewe tusaidiane kumkanya huyo, sio kuharamisha shughuli yenyewe. Na hiyo ndio kanuni ya dunia. Hivi sasa duniani kuna makosa mengi yanafanywa katika jumla ya mikusanyiko ya safari na nini, lakini wajaona hayo hayakuwa malengo ya wenye safari zao, hayakuwa malengo. Kwa hiyo mtu haadhibiwi kwa lile ambalo liko nje ya mpango wake yeye. Ndugu zangu, maulidi kwa mujibu wa walioyaeleza na kwa mujibu wa yanavyoonekana ni mkusanyiko wa kheri ambao ndani yake kunapatikana kumtaja Mungu, ndani yake kunapatikana sana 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 kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani yake kutakuwa na uimbaji wa kasida za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani yake kutakuwa na kupiga madufu katika kusherehekea ile furaha ya zile kasida. Ndani yake kutakuwa na muda wa kupeana mawaidha, mmoja asimame awape wenzake mawaidha, awakataze mabaya, awaamrishe mazuri. Ndani yake kutakuwa na mahala pa kukirimiana vyakula. Uislamu ni dini ya ukarimu, aliyekosa chakula japo maji. Uislamu ni dini ya ukarimu. Ndani yake kuna kukutana pia na Muislamu mwenzako ambaye hata hamjuani, lakini kwa sababu ya maulid, maulid yanawakusanya. Kama unavyoona tunavyokusanywa msikitini, ndivyo tunavyokusanywa na maulid, bali maulid yanakusanya zaidi, sababu msikitini tunakusanywa kwa wale ambao Allah kashatufungulia kuswali. Kuna watu maulidini wanakuja hata hawaswali, lakini wanakuja maulidini.
Kwa hiyo mkutano wa kwenye maulid ni mkubwa zaidi, unaweza ukasema kwa idadi, kuliko mkutano wa watu walioko msikitini, kwa sababu baadhi ya Waislamu ambao bado hawajafunguliwa, bado hawajahamasika, bado hawajaelimika, bado wana udhaifu wa kuacha swala, lakini maulidini wanakuja. Kwa hiyo unaona mjumuiko wa maulid ni mjumuiko mkubwa sana. Sasa ukiangalia hayo, kumsifu Mungu, kumtaja, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kupeana mawaidha, kupeana vyakula, kujuana watu wakasalimiana, wakachangamkiana maulidini, wajaona yote hayo ni mambo yaliyoruhusiwa na sheria, yote hayo tuliyoyataja. Na hivyo ndivyo alifafanua maulid Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki. Yeye ameandika kitabu chake Al-Ihtifal, akakipa jina Haula al-Ihtifal bidhikra al-Maulid sallallahu alayhi wasallam. Ile dhikra ya maulid kaitengenezea kitabu kita Haula al-Ihtifal, As-Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki. Huyu ni mwanachuoni ambaye alipata fursa ya kuwa mwalimu katika ule msikiti pale Makkah al-Mukarrama. Wenzetu kule wana utaratibu, kuna baadhi ya vipembe wanawachuoni wapo wanafundisha. Huyu alikuwa ni mmoja, ni khadimul ilmi huyu. Nani amtukumjua Maka? Kwa sababu maulidi ukitaka kuyahalalisha vizuri usimtaje shekhe wa umu, atakejeliwa, atakejeliwa, atadharauliwa, ataonekana hajui Kiarabu, ataonekana hakusoma, ataonekana hana shahada, ataonekana ana njaa. Lakini huyu sio shekhe na Maka, ni shekhe mkazi wa Maka, mzaliwa wa Maka. Baba yake pia alikuwa shekhe Maka, baba yake pia alikuwa mwalimu katika msikiti mtukufu wa Maka. Aitwa Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Sasa ukitaka kuhalalisha maulidi kwa mujibu hawa watu wetu waliokuwa na Maka na Madina, wakasoma miaka 7, 8, 6 wakarudi, shatumtaje huyo, kwa sababu ukimtaja huyo kwako wewe wanamlinganisha kwenye uongeaji wa Kiarabu kwamba nini yule shekhe yule, kuna shehe gani sijui huko anamtaja mtu. Sadawa yake wewe shati umtaje yule ambaye kwanza akaa Maka kwanza, pili mwalimu, tatu karuhusiwa kufundisha msikiti mtukufu wa Maka. Sasa kama khurafi, kama mtu asiyojua dini anaweza akaruhusiwa kuwa mwalimu pale, haya, lakini hapana shaka mtu ni mwanachuoni. Kitabu chake cha kwanza kinachogusa maulidi hicho inaitwa Haula al-Ihtifal. Ana kingine pia kaandika kitabu maalum kwa ajili ya kukosoa fikra potofu. Hawa mawahabi wana fikra potofu. Sasa yeye kaandika kitabu kizima kinaitwa Mafahim yajibu an tusahaha, Mafahim yajibu an tusahaha. Ametunga kitabu kwa ajili ya kukosoa fikra za hawa mawahabi, haya mambo yanayopinga pinga haya. Kaandika kitabu yo Sheikh Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki. Sasa yeye kwenye maulidi kaeleza mambo mawili. Kwanza kaeleza kwamba mtiririko wa haya mambo yanayofanywa katika maulidi yote ukiyafuatilia, yale ambayo tumeyapanga wenyewe ni mambo yalikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Muislamu atasema zama za Mtume Mungu hakutajwa, zama za Mtume Mungu hakutajwa, zama za Mtume Mtume hakuswaliwa, zama za Mtume hakuna kunasihiana, kupeana mawaidha, zama za Mtume hakuna kukirimiana, zama za Mtume hakuna mtu kutembeleana ukajuana na wenzako, hakuna atasema hivyo, hamna. Kwa anasema kwa mtazamo huu wa kuangalia maulidi yale mamoja moja, yani zile mufradat, vile vitu vyake vinavyojumuisha vikaunda maulidi, asema vitu vile vyote vilikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtazamo huo sema maulidi yalikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mambo yote yanayofanywa katika maulidi hakuna ambalo hilo halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema huu ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili ni kuangalia mjumuiko wa pamoja sasa, kwamba sisi kwetu tukianza msimu Tunajumuika watu wengi pamoja, leo wamejaa hapa, kesho wamejaa pale, kesho kutwa kule, kesho kutwa kule, kesho kutwa huku. Na tukianza mfunguo sita, pengine tutapumzika kidogo mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani maulidi yapo, lakini machache sana, labda maulidi ya harusi hivi katika mpango wetu wenyewe. Sasa ukiangalia huo mjumuiko huo, mkusanyiko huo, na kuyakusanya haya mambo yote tukayajumuisha kwa pamoja kwa mtazamo huo, utasema maulidi hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtazamo upi? Mtazamo wa huo mjumuiko. Na ndio maana hata baadhi ya wataalamu wa sheria wauliza, basi itakuwaje pilau ambayo imekusanya vitu vingi ikaitwa pilau iwe ni hala, iwe ni haramu kwa sababu umevikusanya pamoja, lakini ukila kimoja kimoja ni halali? Akili gani za kielimu hizo? Kitumbua kama kitumbua, anasema kinajumuishwa na vitu vingi. Sasa eti vile vinavyojumuisha kitumbua ukila kimoja kimoja vitakuwa halali, ila vikichanganywa kwa pamoja vitakuwa haramu. Hizo sio akili za kielimu, ni akili za hasira. Maulidi nayo vile vitu kimoja kimoja kwa mujibu wa sheria ni halali, lakini eti ukivikusanya kwa pamoja vinakuwa haramu. Sababu hiyo sio akili ya kielimu, hiyo ni akili ya hasira, akili ya jazba, akili ya mshahara, akili ya kufuata mkumbo, akili ya kundi langu, akili ya ghadhab. Lakini akili ya kielimu, kama kimoja kimoja ni halali, ukivijumuisha pamoja haviwezi kuwa haramu. Huo ndio mtazamo wa wataalamu waliokaa chini bila jazba, bila kupewa posho, bila kulipwa mshahara, bila kushindana na kundi jengine, wanayaendesha mambo kwa mujibu wa sheria. Kwa narudia kusema Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki katika jambo la Maulid ameandika kitabu chaitwa Haula al-Ihtifal. Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki katika jambo la kuwakosoa hawa mawahabi ambao wana tatizo la ufahamu ameandika kitabu Mafahim Yajibu Antusahaha. Na niliwahi kusema kwamba mawahabi, wahabi yoyote ana maradhi matatu, na nikagusa ugonjwa mmoja, ni ugonjwa wa mafuhumu. Mafuhumu ni Kiarabu, Kiswahili maana yake ni uelewa. Kwa maana yake wana tatizo la uelewa, mahala pa kuelewa sawa sawa, wao wanaelewa tofauti. Jambo atakiwa uelewe hivi ndio natija, yeye elewa tofauti, haya maradhi. Sasa kama mtu akiambiwa hivyo kwamba haya maradhi, yatakiwa ajirekebishe kwamba wewe una tatizo la uelewa. Yaani Wahabi asema jambo fulani ambalo halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, halikuwepo zama za maswahaba, zama za karne saba, wasema jambo hilo litakuwa halifai kwa sababu likifaa utakuwa wewe eti wajua sheria zaidi kuliko Mtume. Kwa sababu likifaa maana yake unamuona Mtume kafanya khiana, ila wewe ndiyo hujafanya khiana, umeligundua ukaleta. Yani huo ndio mtiririko mzuri wa maneno mazuri ya mawahabi wanayosema. Lakini hao hao ukiwaambia mbona jambo fulani hili halikufaa, mbona jambo fulani hili zama za Mtume halikuwepo, utasemaje leo lafaa wakati halikuwepo? Asema hilo katika maswalihi mursala, hilo katika maswalihi mursala. Hoja yetu si jina, masalihi mursala ni jina. Hoja yetu ni jambo ambalo halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulihukumu kwamba halifai kwa sababu halikuwepo. Haya, mbona jambo hili hapa halipo na mwasema lafaa? Huwezi kuleta masalihi mursala, hilo ni jina tu. Jamani, mbona mashindano ya Qur'ani ambayo tumeyaanzisha miaka ya karibuni, mashindano ambayo sie tunayapenda, tunayapongeza, tunayataka, tunayaombea Mungu, lakini zama za Mtume sallallahu hakukuwepo na mashindano hata ya watu wanne, hayakuwepo kwamba huyu ashindane na huyu kahifadhi walau qul huwallahu tu, haikuwepo. Mbona leo jamani, mashindano haya ni mazuri, tunayapenda na nyie pia mwayapenda. Anasema Qur'ani ni kitu bora, atakiwa kihifadhiwe. Hatuna tatizo na kuhifadhi, tuna tatizo na kuandaa mashindano wakati zama za Mtume hakukuwa na mashindano.
Tuna tatizo na kuandaa mashindano wakati zama za maswahaba, zama za tabiina, zama za tabi'i tabiin, zama za karne saba mashindano hayakuwepo. Sasa kama mashindano mazuri yanafaa kwa hoja ya uzuri, na ni mazuri kweli kwa sababu yanahamasisha. Haya, vipi leo wanaokusanyika wakamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawahamasisha watu kumfuata iwe tatizo? Tatizo hapo ni nini? Mafuhumu, uelewa eh? Ni ugonjwa ukikupata huo, upata ugonjwa mbaya sana eh. Hata mmoja aliulizwa, akajiuliza mwenyewe, na mimi kitabu chake ninacho, kinaitwa Albidau walmuhdathatu wa ma la asla lahu, kitabu kizima. Kwenye kile kitabu kajiuliza mwenyewe, alafu anajibu yeye. Hataki mambo ya maulid na hataki mambo yaliyokuja baada ya Mtume sallama. Kajiuliza hivi, vipi utakapoambiwa wewe kwamba hizi ngazi za mimbar za kupandia kwenda kuhutubu zama za Mtume sisi zilikuwa tatu tu. Mbona leo baadhi ya misikiti duniani na hata hapa kwenu Madina na wapi hizi ngazi ni nyingi? Asema ngazi hizi zilifaa kuwa chache kwa kuwa zama za Mtume waumini walikuwa wachache. Kipindi hiki waumini walikuwa ni wengi, yatakiwa hizi ngazi ziwe ndefu nyingi ili sauti ifike mbali. Hoja hapo sio uzuri, hoja zilikuwepo hazikuwepo, ndio hoja. Kama hazikuwepo lakini zafaa kwa maslahi, inawezekana basi na bidaa nzuri zikawepo, kubali hilo. Lakini ugonjwa wa mafuhumu una tabu sana. Akajiuliza tena, vipi leo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umepambwa na kurembwa namna hii? Maana msikiti wa Mtume sallama, wale wafalme kule tuwaombee Mungu na tuwaombee taufiki, namna wanavyoitunza ile misikiti natia raha, namna ilivyo mizuri, namna wanavyoiremba, namna ilivyo misafi, namna inavyohudumiwa. Lakini bwana mkubwa amekataza kuremba misikiti, zakharafat almasajid kaikataza. Vipi leo nyie msikiti huu umerembwa namna hii? Hii sio bidhaa? Jawabu asema misikiti katika zile zama za zamani kulikuwa na sababu za kuiacha vile ilivyo, lakini leo raia wa kawaida wana majumba mazuri, basi nyumba ya Mungu ina haki iwe nzuri zaidi. Hapana, mwenyewe kakataza, na si tu kukataza, hakuiremba hiyo misikiti na matajiri walikuwepo zama hizo, mbona nyie mmeremba? Sema kipindi hiki ambacho nyumba za watu ni nzuri zaidi, basi kuuremba msikiti wa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi. Si ndio bidaa yenyewe hiyo, kulifanya jambo ambalo halikufanya zama za Mtume, si ndio hiyo? Lakini kale kagonjwa kama fuhum ni kagonjwa, labda wenzako ukajua vizuri ni ugonjwa mbaya sana huo, ugonjwa wa mafuhum. Kwa namna ya kuongea na mtu ambaye mafuhumu yake ni madogo, lazima uwe na akili nyingi. Wakati mwingine ushuke chini mpaka kwenye level yake yeye ndio uweze kuelewana, vinginevyo hamuelewani. Kwa kuwa hamuelewani, sharti mueleweshe vizuri. Ndugu yetu mmoja mwanawachuoni kule Zanzibar, Sheikh Samir, asema jamani, Imamu Malik alijiwekea utaratibu wa kutawadha akitaka kusoma hadithi. Imam Malik alijiwekea utaratibu wa kutawadha wakati wa kusoma hadithi. Utaratibu huu Mtume hakuwa nao, kwamba akitaka azungumze lazima atawadhe, hakuwa nao. Utaratibu huu masahaba hawakuwa nao. Jamani, vipi? Badala ya wale kusema hiyo ni bidhaa nzuri, wasema hadithi ni jambo jema, huwezi kulinganisha na maulidi ambayo wameanzisha makafiri. Ala, swala aliko huko. Swala ni kwamba jambo hili jema kalifanya Imam Malik, lakini mtume mwenyewe hakulifanya, masahaba hawakufanya hivyo, tunamhukumuje huyu? Asema hadithi ni kitu kizuri sana kwa kutawadha, hoja haiko huko, lakini kwa nini? Mafuhum ndio ugonjwa uliopo. Kwa kila saa tukikumbushana habari za kufaa kwa maulid, lazima ushike hoja, ushike msingi wa hoja. Ndio maana nikasema maulidi yana hoja za msingi. Kwa useko unaenda, lakini ukimwona mtu ana ndevu nyingi, suruali kailengeta, waanza kupata wasiwasi. Hana hoja huyo, kwa sababu hawezi kuwa na hoja huyo Akawashinda ulama akina Sheikh Ali bin Ahmed tuliokuwa nao, mufti wa Tanganyika. Hawezi kuwa na hoja huyo, akamshinda Sheikh Muhammad Ayub tuliyemuona kwa macho, kafundisha zaidi ya miaka 60, afundisha dini. Huyo wako wewe dini yake imeanza baada ya kubishana, ndio ukamjua, he, kumbe na wewe shekhe. Zamani tulijua hajui dini, kumbe kwa shekhe, kwa sababu tu ajua kupinga maulidi, kukataa hitima, kwa shekhe. Hapana, haiko hivyo. Kwa hiyo maulidi yana hoja za msingi. Niwaambie tena, katika Uislamu kitu kinakuwa kibaya chenyewe na kinakuwa kizuri chenyewe. Hakiwi kibaya kwa sababu ya jina, wala hakiwi kizuri kwa sababu ya jina. Hii ni kanuni, kama ukitembea uishike. Yaani kitu hakiwi kibaya kwa sababu ya jina, wala kitu hakiwi kizuri kwa sababu ya jina. Kitu kinakuwa kibaya chenyewe na kinakuwa kizuri chenyewe. Yaani Uislamu hauna ugomvi na jina. Niliwahi kutoa mfano, narudia leo. Kuna mtu kanunua nyama ya ng'ombe, na alipoinunua unapajua, lakini alipotuma mtoto kakwambia aje aseme mzee akuletea nyama ya nguruwe bwana. Ile nyama ikija ukiipokea haiwezi kuwa haramu kwa sababu jina lake yaitwa nyama ya nguruwe, kwa sababu kiuhalisia nyama sio ya nguruwe. Kainunua mahala na we umeona, na kamtuma mtu, na wakati mwingine hakwenda, ila tu kwa utani wenu au kwa ujinga wenu kaamua aiite nyama ya nguruwe. Sasa wewe unaweza ukasema ah, mimi sipokei bwana, hiyo nyama ya nguruwe. Ah, hilo ni jina tu, lakini kwenye uhalisia hii nyama ni sio ya nguruwe. Haiwezi kuwa haramu nyama ya ng'ombe kwa sababu imepewa jina na huyo mpuuzi anaita nyama ya nguruwe. Haya, mtu tena kenda kanunua nyama ya nguruwe, kisha akaifunga akaiita ni nyama ya ngamia. Bwana amekuletea nyama ya ngamia bwana. Huyo nguruwe hawezi kuwa halali kwa sababu ya jina zuri la nyama ya ngamia. Jina halikuhalalisha ile, jina halikuharamisha ile. Kwa hii ya nguruwe kweli haiwezi kuwa halali kwa sababu ya jina la ngamia, na ile ya haramu kweli na ile ya halali kweli haiwezi kuwa haramu kwa sababu ya jina la nguruwe. Uislamu una kanuni, hauharamishi kitu wala hauhalalishi kwa jina. Unaharamisha kitu na kuhalalisha kwa vile kilivyo. Sasa siku zote ukitaka kujadiliana na huyu mpinga maulidi, mwambie na kuomba jina la maulidi tuliondoe, tuliweke pembeni, tuite mkusanyiko tu. Hebu wewe kosa adabu, sema wanaokusanyika wakasema la ilaha illa Allah, wakamswalia Mtume sallama, wakapeana mawaidha, wakapeana vyakula, hawa watakwenda motoni. Hebu kosa adabu, sema hivyo, jina maulidi liondoe, sema wanaokusanyika wakasema la ilaha illa Allah, kisha wakamswalia Mtume, kisha wakapeana mawaidha, kisha wakapeana vyakula, kisha wakaamkiana, wakaagana, hawa watu ndio walala finari hao. Hana uwezo wa kusema hivyo kwa sababu yeye anaharamisha, anakero lile jina. Na ndio sasa si maulidi haikuwepo, si maulidi haikuwepo. Mwenzako haangalii yale yanayofanywa wala haangalii uhalisia, yeye kakerwa na jina. Mafuhumu hiyo, ukiwa darasani kumfundisha mtu aina hiyo mkazi kwamba eti uharamu wa kitu usababishwe na jina. Uharamu wa kitu kinakuwa haramu chenyewe, kinakuwa halali chenyewe, sio jina. Sasa ndani ya maulid yale mapungufu yanayotajwa katika utaalamu wa kufundisha zinaitwa kukiharamisha kitu ambacho hakina nafsi, unakiharamisha kwa kiasi. Kukiharamisha kitu ambacho hakina nafsi unakiharamisha kwa kiasi. Ukiharamisha kitu kwa kiasi, lazima sababu zikutane. Sababu hazikukutana, hakiwi haramu. Ukiharamisha kitu ambacho hakina aya ya wazi inayokataa, hakina hadithi ya wazi inayokataa, unakiharamisha kwa sababu kinafanana na kitu fulani, unakiharamisha kwa sababu imeingia sababu fulani. Kama una nia njema, ile sababu ikiondoka, inabidi na wewe kile kitu kihalalishe, kwa sababu wewe huna nafsi, huna aya ya moja kwa moja ukataza, huna hadithi ya ukataza, ila unakataza kwa sababu ilozuka. Sasa sema hawatu hawaendi maulidini kwa sababu Maulidini wanachanganyikana wanawake na wanaume, hiyo sababu iliyozuka. Ukiwa ni mkweli na huna ugonjwa ufahamu, watakiwa useme mimi bana nitakwenda maulidi fulani tu. Sasa maulidi ile alhamdulillah hawachanganyikani wanawake na wanaume, kwa sababu ile sababu ile ambayo ni tatizo imeondolewa. Ukiona ile sababu yako ambayo huitaki imeondolewa na bado wewe hutaki, una lako jambo. Kawaida ukikataa kitu kwa kuwa kimeingia sababu fulani, lazima ile sababu ikiondolewa kile kitu kifae. Ukiona ile sababu imeondolewa lakini bado wewe hutaki, una lako wewe. Lipi? Mafuhum, ule ugonjwa wa uelewa ni ugonjwa huo, na ukikupata huo ni mtihani. Ugonjwa wa uelewa, vitu vinafanana au vitu havifanani, lakini cha kuunganishia huna, kwa sababu una tatizo la mafuhumu, tatizo la uelewa. Sasa wanaokataa maulidi, moja katika sababu yao hawataki wanawake na wanaume wachanganyikane. Fardhan, tukadirie kwamba ni kweli eti hiyo ndio sababu wanayokatalia. Kuna maulidi kadhaa tunaalikwa na kila wakati huutaja hapa msikiti wa Maamur, kila wakati huutaja hapa msikiti wa Maamur. Wenzetu kutokana na msikiti wao, maulidi yao fursa wanayo ya kuwaweka chini watu wanaume wanaposwalia na wanawake wanaposwalia wanakuwa huko huko. Kwa maulidi yao wao unaweza ukamaliza maulidi mpaka ukaondoka usimuone mwanamke, kwa sababu wanawake wao wako kule kule wanakoswalia, wanaume nao wako hapa tunaposwalia. Tulitaraji pale tuone ndevu nyingi kwa kweli. Kiuliza, bwana wajamaa Wahabi bwana hawataki maulidi, lakini maulidi ya Maamur oh, wanajaa bwana, kwa sababu pale hapana mchanganyiko kabisa, wala sio tu mchanganyiko, huwasikii pia wanawake huko waliko. Kwa hiyo inakuwa kama ni ile sababu si imeondoka. Ajabu, maulidi pia hawataki kuja. Sasa nyie mna nini? Kama mnakubali kwamba maulidi yatakuwa mabaya kwa sababu ya mchanganyiko, hawa hawana mchanganyiko. Lakini haya wala si hatuchanganyiki, sisi tumewekea wanawake upande wao kukaa na wanaume upande wao kukaa. Kuchanganyika ni watu kukaa huu na huyu, huyu mwanamke, huyu mwanamume, huyu mwanamke, huyu mwanamume. Hatukai hivi maulidini, tumegawana maeneo. Jamani, upande wa wanawake huko kina mama angalieni wenzenu, we asema tunachanganyika. Lakini ajabu sasa, huyo ambaye hataki mchanganyiko maulidini, huyo hatumwambii afanye, lakini twamsaidia tu. Huyo akienda sokoni achanganyika, huku yeye atakanunue maboga na mwanamke huko hapa anamgusa mabega, wananunua maboga wote, wala hahami soko. Akienda kwenye daladala akikaa, anakaa mwanamke kamkagusa naye mapaja, wala hashuki. Apanda kwenye ndege, kwa bahati tiketi yake siku imekumbana na mwanamke, anakaa naye na ndevu anazo nyingi mashallah, wala hashuki wala habadilishi. Haya, nyumbani kwake ana dada zake, watoto wa baba mdogo, baba mkubwa. Nyumbani kwake ana shangazi zake wale ambao ni watoto wa ammi na babake, ambao yeye kisheria anaweza kuwaoa, wala hawafukuzi wala hakimbii nyumba. Ugonjwa wake yeye maulidi, akitaja maulidi wanawake wanachanganyika. Huyu anaonekana huyu ana ugonjwa wa mafuhumu, huyu atakiwa apatiwe matibabu. Maana wale wanawake unawakimbia maulidini na wale unaochanganyika nao nyumbani ndio wale wale, kwa sababu si wale wanawake ambao unaweza kuwaoa, si ndio hao? Unao hapo watoa ammi zako, watoa makhala, watoa madogo, unao hapo hapo. Hatumuingizi dada wa kazi, aweza akafukuzwa dada wa kazi. Mtu aweza akapata hasira akaenda akafukuzwa kazi bure, tusimtaje kwamba wewe unayekataa kuchanganyika na maulidini. Wewe dada wa kazi wewe humuoni kama unaweza ukamuoa kisheria huyo? Ah, mbona yupo? Tusimtaje, aweza akafukuzwa. Maana kuna watu waliambiwa kutazama picha haramu, wakapiga mateke televisheni zao wakazivunja, wakapata hasara. Asabidi tu tukisema kwenye upande huu tuseme huku tukibakisha kidogo dogo. Eti hoja ni kuchanganyika, ni hoja dhaifu mno ya kuchanganyika. Kwa nini? Kwa sababu hatufanyi hivyo kwa kusudi, na hata mzunguko wa maisha wa huku nje watu hawafanyi hivyo kwa kusudi, ni mazingira wafanya hivyo. Alafu ije leo eti kumtaja mtume kuondoke, mawaidha yasiwepo, tukose maulidi yetu eti kwa sababu tuna allergy ya wanawake. Shemeji zetu nao, maana wakana shemeji zako, waka dada zako watoto wa ammi, dada zako watoto wa khala, shangazi zako, wake wa wajomba, mchanganyiko wote huo, lakini bado mambo yanaenda. Sasa ugonjwa huo mafuhumu lazima uelewe. Wazee wetu walioweka maulid Walikuwa ni wazee madhubuti, hawawezi wazee wale kupotea, tukaipokea dini kwa hawa watu wa jana. Hawa watu wa jana haiwezekani, wanawachuoni wamepita na wale ni wazee. Na hii hoja ya wazee ni hoja ya msingi kwako wewe Muislamu kusema mimi bana sitaacha maulidi na wafuata wazazi wangu. Sasa mimi nimezaliwa nimekuta wazee wangu wanachangia maulidi, na nimemkuta mzee wangu mwingine kaacha shamba hasa kwamba jamani, nazi zangu zikivunwa robo yake iende kwenye mchango wa maulidi. Wako ambao jamani, ng'ombe wangu hawa ng'ombe wawili kila mwaka maulidi, mtoaji ni mie. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi kwangu maulidi ni halali, nimemuona baba yangu na mama yangu, nimemuona babu yangu, nimemuona shekhe wangu. Hiyo ni hoja ya msingi. Akikwambia mtu baba yako kapotea, ambaye hakupotea, alikuwa na swali, namuona mimi hakupotea. Babangu hakuwa mlevi, babangu hakuwa mwizi, babangu hakuwa anacheza ngoma, nimemuona akishughulika na maulidi. Ase wanaambia baba yako kapotea, fuata Qur'ani na hadithi. Ngoja kwanza, wewe tunajadili kwamba kwa mujibu wa sheria mimi kumfuata baba yangu kumbe ni jambo la haki, ndiye niliyemkuta, ndiye alinifundisha dini babangu. Lakini kapotea. Anaambia kapoteaje? Mama muona mzee wa dini. Hawa wanawachuoni waliopita leo kina Sheikh Ali bin Hemedi kumwambia kapotea. Sheikh Ayub bin Khamis al-Kamadhi, Sheikh Muhammad Ayub tumemuona, wanawachuoni wakubwa tumewaona. Hivi sasa alhamdulillah, ikifika siku ya mwezi 12 dunia nzima wana sherehe za maulidi. Hizo zimerekodiwa, ambazo zirekodiwa ziko ngapi? Eti wewe kuwafuata wale wote iwe tatizo, umfuate huyo ambaye ananusuru sunna, lakini sunna yake kubwa ni kumchukia Muislamu mwenzake na kumuingiza motoni. Kwa sababu ni bora hawa wanaopinga maulidi wangepinga kwa nia njema, wangetubembeleza ndugu zao. Jamani, toa ndugu zetu, nyinyi mnapotea, msifanye hivyo, kuna moto, kuna pepo. Lakini wao wanatuazir, wanatukashifu. Sunna gani? Wakati mtume wetu alikuwa mpole, alikuwa na huruma, akiwalingania watu kwa busara, kwa hekima, hakuwa akiwakashifu watu, hakuwa akiwalaani watu. Anye sunna unaonusuru ni kumtukana Muislamu mwenzako na ni kumtafutia sehemu ya moto, wampeleka mapema kabla hajafa. Sunna gani? Lazima ukubali kwamba kwa mujibu wa sheria kuwataja wazee wako, na wazee na kusudia mashehe wa zamani, ni hoja ya msingi. Kuwataja wazee wako, narudia, ni hoja ya msingi. Dini inaendeshwa kwa vitu vikubwa viwili: kuiga, kusoma. Ndivyokuwa kuiga cha kwanza, cha pili kusoma. Sasa asilimia kubwa hatukusoma, tunawaiga wazee wetu. Kosa letu liko wapi? Kwani mtu hivi kazaliwa anajua kusoma swala? Sasa anamwiga babake na mamake. Mtu anakuwa anamuona mamake, anamuona babake, anafuata utaratibu wa babake. Utamwambiaje babako apotea? Baba ndio hoja ya kwanza unayoikuta nyumbani. Baadaye akisoma ndio anakuta furudhul wudhu'i sita, anakuta kitabu ndio kimeandikwa. Hiyo ni baadaye. Sasa utakataje? Sasa hoja za maulid ni hoja za msingi. Ukienda maulidini nenda kwa nafasi kabisa. Kuna mtume hakufanya. Nimalizia kuwapa hii faida ya mtume hakufanya. Kwanza ieleweke, sisi Waislamu tuna hoja kubwa mbili, alafu hoja moja inakwenda kwenye nne. Tuna hoja mbili, alafu hoja moja hii ya pili inaenda kwenye nne. Hoja mbili vipi? Sisi tumeachiwa Qur'ani, tumeachiwa Sunna. Nimekuachieni vitu viwili nyie, Qur'ani na Sunna. Hamtapotea mkishikamana navyo, Qur'ani na Sunna. Qur'ani ndio hii unaiona, na alhamdulillah sasa imeandikwa nyingi na imehifadhiwa sana. Sunna ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile ndiyo sunna. Sasa yule mtume ana mambo manne: ana maneno moja, ana vitendo mbili, ana mambo kayaona yafanywa tatu, ana mambo kayasikia yamefanywa nne. Narudia, Muislamu ana hoja za kisheria mbili, ila hii moja yagawika kwenye nne. Hoja mbili ni Qur'ani na Sunna. Huyo sunna huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufundisha sheria na katika kupokea sheria, utapokea kwake Sura nne. Sura ya kwanza jambo kama kasema, sura ya pili jambo kama kafanya, sura ya tatu jambo kama kaliona akalinyamazia akalikubali, sura ya nne jambo kama kalisikia akalikubali. Sasa vipi hao wanaopinga maulidi? Mtume kafanya, mtume kafanya, mtume kafanya, mbona ni moja hiyo? Hiyo ni kutaka kuwachonganisha Waislamu waelewe kwamba Waislamu hoja yao ni hii moja tu, ni ya mtume kufanya. Sio kweli. Maisha ya kisheria ya mtume si kufanya kwake tu, anakufanya, anakusema, anakuona akanyamaza, anakusikia akanyamaza. Siku moja alikuwa anaswalisha, alafu aliposema sami Allahu liman hamida, mtu mmoja huko nyuma akasema kwa sauti, rabbana lakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan fi, jambo ambalo mtume hakulifundisha. Baadaye mtume akauliza, yule mtu akajitokeza, mtume akampongeza kwamba mbingu kaziona zimefunguliwa kwa maneno ya yule mtu. Zitafunguliwaje mbingu kwa mtu ambaye huyo mtu si mtume, huyo mtu sio mweka sheria, mweka sheria ni mtume. Huyo mtu kazua jambo lake yeye, lakini mtume kaliona jambo zuri kampongeza. Kumbe tabia ya mtume anaweza akaona jambo zuri akapongeza. Kumbe hii habari ya kwamba lazima afanye, mawahabi, hii ni habari yenu nyie, sio habari ya kisheria. Siku moja kakaa, masahaba wakampa taarifa kwamba walikwenda mahala hawakupewa ugeni, kisha kiongozi wa mji ule baada ya kuondoka aligongwa na nge au na nyoka. Mmoja kati ya wale masahaba akaulizwa kama anajua uganga, akenda akamfanyia uganga. Uganga wenyewe ni kumsomea alhamdu na kumtemea temea vijimate, ndio uganga wenyewe. Wakagaiwa mbuzi mshahara walioutaka. Baada ya kugaiwa mshahara, watakawaondoke tugawaneni, wakasema hapana, mpaka tumwendee mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwendea Mtume akafurahi sana na akamuuliza yule, ni nani kakuambia kwamba alhamdu ni uganga? Umepatia wewe na mimi nigaieni mbuzi. Hili jambo Mtume hakulifundisha, Mtume hakulifanya, Mtume hakulisema, lakini limefanywa huko, lakini jambo zuri kalipokea. Alipolipokea kalipongeza, na mpaka leo limekuwa ni sheria kwa sababu kalipokea, kalipongeza, lakini hakufanya yeye. Sasa hii habari mtume kafanya, mtume kafanya, mtume kafanya, hii ni kama hoja ya ubishani na ushindani, eh? Yeye mwenyewe siku moja akawatuma masahaba waende kwenye kikosi cha vita. Kufika mmoja anaswalisha, akawa anaongeza kul huwallahu sura, anasema akimaliza aongeza na kul huwallahu juu. Wenzake akamwambia wacha, wenzake akamwambia acha, mimi siachi. Alipokuja wakamshtaki, naye akawatuma, muulizeni kwa nini kafanya hivyo. Asema kul huwallahu ni sifa ya Mungu bwana, naye anaipenda. Mpeni jawabu, na yeye Mungu anampenda, ataenda peponi. Endaje peponi kwa jambo ambalo wewe hukusomesha, wewe hukufanya, wewe hukuelekeza? Kwa sababu ni zuri. Sasa sisi msimamo wetu ni kwamba jambo zuri lolote tukiliweka mezani likawa ni zuri kisheria, lafaa hilo. Jambo zuri lolote likiwekwa mezani kwenye sheria lafaa. Hatuangalii mtume kafanya, masahaba amefanya, hatuangalii hilo. Na ndio maana mashindano ya Qur'an tumeyapokea kwa sababu yamewekwa mezani, tumeyapima, ni mazuri kwa sababu yanahamasisha kweli, yanajenga kweli watu kuitunza Qur'an, ni kweli, lakini mtume hakufanya, sahaba hakufanya, karne saba hazikufanya, lakini mazuri tumeyapokea na ana thawabu na ana malipo. Sasa wanabakia na kitu cha kisheria wasichokielewa kwamba oh, sasa mtume alikuwepo, leo mtume hayupo, atakayekubali na kukataa ni nani? Jawabu, mtume yupo, humuoni wewe tu. Mtume tunamhukumu kupitia hadithi, sio kupitia mwili. Yaani sie tunampima mtume kupitia mafunzo, hatumpimi kupitia mwili. Wewe unayesema mtume hayupo, kwa hiyo hawezi kusema hili halali hili haramu, ni kwa sababu unamwangalia mtume kama mwili, sio wenzako utamwangalia mtume kama hadithi. Na ndio maana tumeambiwa hivi, ile aya ni muhkam, ile aya ni muhkam, sio mansukh. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkitatizana nyie katika jambo lolote lirejesheni kwa Mungu na mtume. Anye mawahabi mnarejeshaje na mtume hayupo?
Qur'ani yaagiza mkitatizana juu ya jambo lirejesheni kwa Mungu na Mtume. Kwa Mungu ni Qur'ani, kwa Mtume, Mtume kafa, anye mnarejeshaje? Kurejesha maana yake ni kuiangalia hadithi nasemaje. Sisi wenzenu tumeangalia tabia za Mtume, ni kukubali mambo mazuri. Ukija na bidaa yako tuweka mezani, pap, twaipima, tunasema hii inafaa. Hata hivi karibuni mawahabi na wenyewe walishiriki bid'a ya kuchangisha michango kwa kuuza vitu. Bid'a ya kuchangisha michango kwa kuuza vitu, bid'a hii haikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mimi nachangisha mchango wa msikiti au mchango wa redio au mchango wa televisheni, alafu na nadi kuku, jamani, kuku huyu kwa ajili ya mchango wa kuchangia redio au televisheni. Haya, kuku huyu shilingi 100,000, wakati sokoni shilingi 25,000. Kuku huyu jamani 100,000, sasa mimi nitamnunua kwa 400,000, ila mimi nitamnunua kwa 500,000, mimi nitamnunua kwa milioni. Yule kuku mwisho anauzwa kwa shilingi 1,000,000. Yule mtu achukua kuku wake, akiamua enda mgawa watu wale, au wakati mwingine akishamchukua anampa maskini. Kumbe huyu hakuwa akinunua kuku, alikuwa akichangia televisheni au redio au msikiti au madrasa. Huu ni mfumo tu. Mfumo huu haukuwepo zama za Mtume, zama za sahaba, zama za tabiina, zama za karne saba. Je, huu thawabu hakupata? Thawabu kapata, ni jambo zuri. Kwa kila zuri liletwe. Hata jana nimemsikia mwanachuoni mmoja asema, jamani, Mtume hawezi kufundisha watu alifu, wala maswahaba hawezi kufundisha watu alifu. Kwa hii alifu ya alifu b t f j m h h mpaka ye mwisho alifu hamza fatha a mwisho te dhumma tu mwisho nini mpaka mwisho unaanza kujifundisha kusoma ile Qur'an. Ule mfumo ule Mtume hakufundisha, maswahaba hawakufundisha ile kanuni. Si kutata kanuni ya Baghdadi ile kwenye alifu juzu ya amma kuna vitu viwili mle. Kuna kitabu cha anza juzu ya amma, kuna kitabu kinaitwa alifu huku mwanzo kinaisha abjadi hawazi huti kaliman safasi qarashat. Sawa sawa, chakupita huko. Sasa hizo ni kanuni ambazo Mtume hakuzifundisha, lakini bila hizo Qur'an huiwezi. Chaki uanze alifu ujue. Sasa ile alifu ile ni mfumo uliobuniwa na watu wa Baghdadi, lakini mfumo mzuri. Mungu amrehemu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, naye akaleta mfumo wake wa tariqu ta'limi al-Qur'an, katengeza alifu yake ndefu. Ile alifu ile ni sunna hasana, alifu ile ataikuta peponi. Alifu ile huwezi ukasema ni haramu kwa sababu Mtume hakufanya, karne saba hazikufanya. Namna gani? Kwa hiyo nirejee kusema kwamba maulidi yana hoja za msingi na ndiyo maana yapo. Kwa nifunge kwa hoja moja fupi ili tuagane. Kuna hoja moja fupi sana. Siku zote ukitaka kujua jambo la faa au jambo halifai, angalia idadi ya watu wa mji ule ambao wanafanya lile jambo. Ukienda mahala ukijua jambo la faa halifai, angalia idadi. Sasa ukienda mahala, mkoa wowote, wilaya yoyote, angalia idadi ya wazee wa maulidi katika mji ule, wilaya yoyote, kata yoyote, kijiji chochote. Ukigundua idadi ya wale wazee wa pale ni wale wazee wenye busara, wazee wa dini. Lakini kuna kijana mmoja akatoka Madina jana tu juzi kasoma, huyo huyo achana naye. Angalia idadi ya wale wazee unaowakuta pale, wale wazee wa dini ambao ndio wanaoozesha hao wazee, ndio wanaozika maiti zetu hao wazee, ndio wanaotuombea dua wakati wa matatizo hao wazee, ndio wanaoendesha dini hapo kwa miaka hao wazee. Wakifanya jambo hao shika. Ukimwona kijogoo mpya kaja akarudi jana masomoni na yeye naye kapiga makelele kakusanya watu, huyo mwache huyo, pumu zake zitaisha muda mfupi tu, pengine ni posho, pengine ni jazba, pengine ni hasira, pengine akili yake imemuonyesha kwamba anajua sana, kumbe hajui. Kwa hiyo huyo asikusumbue. Kwa hiyo nakupa kipimo kidogo cha kuangalia sifa za wazee unaowakuta pale mjini. Tembea Tanzania nzima, tembea nchi za nje, ile idadi ya wazee unaowakuta pale mjini ni wazee gani? Ukiwagundua wazee wa dini ni hawa, isipokuwa kuna kijana mmoja kaja akasoma miaka 20 si wapi, huyo kijana mwache, huyo mwache, na ugonjwa wa mafumu, ataelewa baadaye huyo. Shika hawa wazee uliowakuta wa dini hao. Au unaweza ukauliza, jamani, eti nyie asili ya wazee wenu hapa, mashekhe waliokuwa wakiwaozesha, mashekhe waliokuwa wakiwasomea khitma, Mashekhe waliokuwa wakizika maiti wenu, mashekhe waliokuwa wakiwapa mirathi, mashekhe waliokuwa mkigombana mnaenda mashairi yani ati shehe fulani na fulani na fulani na fulani na shika hao. Lakini kuna kijana kaja akachimba huyo, ambaye mwache atachimbua mwenyewe baadaye. Wewe mwache tu, atulie tu kwa mambo haya, wewe tulia tu, shika hao wazee. Hawa ni wazee kwa maana ya wanawachuoni, sio wazee kwa maana ya mvi nyingi hawa. Hawa ni wazee kwa maana ya wanawachuoni. Sasa bahati mbaya, zamani ilikuwa ukitaja shekhe wako unachekwa. Shekhe wa nini? Shekhe Qur'ani na Sunna. Ah, haya wenzetu nao washaanza hivi sasa, na wenyewe wana wazee pia, kwamba masala haya bwana si mchezo. Al-Uthaymeen mwenyewe kasema, mwambie we Uthaymeen wa nini? Leta Qur'an na Sunna. Ibn Baz akasema kabla hajamaliza ile ba akaanza, unajua Ibn Baz, we nyamaza, Qur'an na Sunna. Lakini kuna yule Sheikh Al-Uthaymeen na al-lajnatu daimatu lilbuhuthi, ambia hakuna lajna hapa, leta Qur'an na Sunna, usirudishe nyuma, hakuna chochote. Shika maneno ya ulama wako, wacha kushika maneno ya hawa watu wapya ambao wenyewe ukiangalia historia ya dini haikunyooka huko nyuma, alafu wewe muache mwana wa chuoni wako aliyemuozesha babako, mwana wa chuoni wako ambaye ndiye alotawalia. Si ajabu mimba yako wewe ndua yake wewe shekhe unamtukana leo. Vile wakati wa mtukano ile shekhe alia du, bana, huyu mimi nilimwombea dua yangu huyu ili apatikane, kumbe nilikuwa naomba dua apatikane kigego. Antukana mjukuu wangu, umeona mzee anakutazama, kumbe anashangaa matokeo ya dua yake, wewe ukapatikana leo unamtukana. Kwa Allah Allah, twendeni maulidini na tuna hoja za msingi, na nimesema ukitaka kutaja hoja za watu wa maulid usiwataje mashekhe wa humu, watatukanwa. Taja mashekhe wa Arabuni, alafu mwambie haya, waambie wale nao wapenda ubwabwa, maana hawa humu unaweza kuwaambia wapenda ubwabwa hawa wanangoja ubwabwa hivyo. Haya jamani, chakula cha siku moja kwa muda wa mwaka mzima ndio nini? Alafu chakula chenyewe sio tu wapenda ubwabwa, hawa mauchanga wenyewe, watu wamechanga, wanakuja kula chakula walichokichanga. Hayo bayo kwa wapenda ubwabwa hawa. Hasa upenda nani? Ah, mbona na wewe wabaki? Ah, mpango gani sasa huo? Mwenyezi Mungu atuelekeze haki tuifuate na ile batil tuiepuke, lakini tuwashike mashehe zetu, tushike sheria, tusiwaache wazee wetu. Anayewatukana akawapeleka motoni, tumwambie bana, hapana, sisi hapo ndo mwisho wetu, usiwatukane mashehe. Sisi hao ndo wametulea, wametufundisha, wametupa Uislamu, tunajiita watoto wa halali kwa sababu ya hawa kutuozesha. Awe mwenzetu sijui mvipi eh? Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.